Bana, mchezo wa KMC umemalizika na Azam FC. KMC wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na wameweza kutinga mpaka nafasi ya 4. Tunapewa nguvu na Magic Builder International pamoja na Chief Laga ambao wanatufanya tuweze kuwa hapa. Niko na mzee wa Jambia, tumeweza vitu vingi sana kuelekea mchezo kati ya Simba na Yanga, lakini huwa hapa kati ya KMC pamoja na Azam FC. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zile Tanzania nzima, nyuma kamera ni Dismas Hilal.
Changing ya mwalimu sometimes inaweza ikawa ni moja kati ya sababu. Lakini pia ambacho nimekiona leo ni kama mwalimu wa Azam amewaunderrate KMC kwa namna ambavyo wamekuja. Mwanzo nikaona ni 4-3-3 kwenye system ambayo wamekuja nayo. Katikati Dube, Akaminko na Ndala. Umeelewa? Lakini baadaye wakati timu inacheza nikaona ni 4-4-2. Sawa. Katikati Ndala na Akaminko, mbele Dube, Mbombo, Lianga na Kiple. Na KMC kwa namna alivyokuwa anacheza ni 4-4-2 Diamond. So unaweza kuona katikati ilikuwa 4 up against wawili. KMC walidominate kabisa kabisa midfield. Na kipindi cha pili mapema tu mwalimu akataka kureact. Yaani kipindi cha kwanza ndo akaona hiyo shida. Kipindi cha pili akataka kureact, akamtoa Mbombo, akamuingiza Muguna. Umeelewa? Lakini by that time ilikuwa inaonekana tayari iko too late, kwa sababu ni muda huo pia mwalimu Hitimana alimtoa Wesu akamuingiza Kabaye kuongeza nguvu ya midfield. So mwalimu ameshindwa kimbinu, amezidiwa, akafungwa. Ndio kitu ambacho mimi nimekiona.
Bwana, tuachane na hili sasa. Jumapili kuna dabi kati ya Yanga pamoja na Simba. Yanga kwa nyumbani. Performance ya Yanga kwenye ligi, ana michezo mingi sana hajafungwa. Anakutana na Simba ya mwalimu Juma Mgunda ambaye michezo ya kimataifa ameruhusu goli moja. Anaingia kucheza na Yanga. Tukiangalizia hizi timu zote, mzani tunaotumbukiza wapi?
Mzani uko kwa Yanga. Yes, mzani uko kwa Yanga. Of course Simba anafanya vizuri kwenye kimataifa. Lakini kwenye ligi tunazungumza tangu 2019. Nakumbuka bao la Meddie Kagere ndio the last time Simba amemfunga Yanga kwenye ligi. So ni muda mrefu, na ukihesabu ni michezo 6 ambayo Simba hajapata matokeo ya alama 3 mbele ya Yanga. Kuna sare 4, amefungwa mechi 2. Umeelewa? So mimi bado nampa nafasi kubwa Yanga kushinda huu mchezo kwa sababu unajua kwenye dabi tunasema mbinu huwa zina nafasi ndogo sana. Kinachoshinda mechi ya dabi ni nani anataka zaidi kushinda mechi kuliko mwenzake. Sio, unaelewa hapo? Nani anataka zaidi kushinda mechi kuliko mwenzake. So unachokiona kwenye hii michezo 6 ambayo Simba hajapata matokeo mbele ya Yanga, unaona Yanga wakiitaka zaidi mechi kuliko vile ambavyo Simba wanaitaka. Yanga unaona wanajituma zaidi. So unaelewa? So kama Simba wanaweza wakabadilisha hiyo, wachezaji wakajituma zaidi kuliko vile ambavyo Yanga wanafanya, basi wanaweza kuwa na nafasi. Lakini kama story ni ile ile, wanakuja Yanga wanaitaka mechi zaidi kuliko wao, Simba watakuwa hawana nafasi. Bado utaona Yanga atakuwa na nafasi kubwa sana kushinda huu mchezo kuliko vile ambavyo Simba anayo hilo nafasi.
Tumalizie, wachezaji gani wa kuchungwa kuelekea kwenye dabi?
Of course ni mechi ya Mayele na Phiri. Sio? Ni mechi ya Mayele na Phiri. Phiri ana goli 4, Mayele ana 3. Ni strikers ambao kusema kweli wamekuja kuonyesha kwamba kama timu inataka mchezaji kutoka nje, standard ni hii ya kina Mayele na Phiri. Ile class ambayo kweli tunataka foreign players wawe nayo, unaona kwa hawa strikers wawili. So naamini kila timu itatengeneza nafasi. Simba atakuwa na nafasi, Yanga atakuwa na nafasi. So itakuwa nani Atakuwa na uwezo wa kuzibadilisha hizo nafasi kwa magoli, na hao strikers wawili watakuwa na nafasi kubwa.
Bwana, nakushukuru sana mzee wa Jambia.
Pamoja.
Asante.